Tukamtafuta mpaka kufikia jana, ndo Mungu amesaidia tumebahatika kupata mwili wake, lakini akiwa amekufa, amechinjwa. Yes, amechinjwa, na baada ya kuchinjwa akawekwa kichakani na kufukiwa.
Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Wilium Chitemo maarufu kama Majaliwa mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa kijiji na kata ya Mtumbatu wilayani Kilosa mkoani Morogoro, mfanyabiashara wa mifugo, ameuawa kwa kuchinjwa na watu wasiojulikana kisha mwili wake kufukiwa porini katika kitongoji cha Msega, kijiji cha Uponera, kata ya Mamboya, tarafa ya Magole. Kwa mujibu wa Gerson Chitemo, mtoto wa marehemu, amesema mnamo Julai 28, 2025 baba yao alipigiwa simu na mtu mmoja kwenda kununua ng'ombe, kisha baada ya hapo hakuweza kurejea tena nyumbani.
Kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa 7 ambapo tulijitahidi kumtafuta kwa siku zote hizo kuanzia hiyo tarehe 28 mpaka kufikia tarehe 31 jana ndo tulifanikiwa kupata mwili wa marehemu, lakini aliondoka nyumbani akiaga kwamba anaenda kwenye biashara zake. Baba yeye ni mfanyabiashara wa mifugo, hivyo alienda kwenye kulangua mifugo kama kawaida na desturi yake kwenye biashara yake. Yes, lakini baada ya kwenda huko kwenye ulanguzi wa mifugo hakuweza kurudi. Hivyo mama akatupatia taarifa kama watoto kutuambia situation jinsi ilivyo nyumbani, na kila mtoto mahali ambapo alikuwepo ikabidi asogee nyumbani ili kujua nini kinaendelea. Yes, baada ya kufika nyumbani tukakuta hali halisi jinsi ilivyo. Basi kwa kushirikiana ndugu, jamii na polisi pia tukaanza prosesi za kuanza kumtafuta. Yes, tumemtafuta ndo siku zote hizo kuanzia hiyo tarehe 28 ambapo aliaga, aliondoka nyumbani alfajiri kuaga kwamba anaelekea huko, ndo tukamtafuta mpaka kufikia jana, ndo Mungu amesaidia tumebahatika kupata mwili wake, lakini akiwa amekufa, amechinjwa. Yes, amechinjwa, na baada ya kuchinjwa akawekwa kichakani na kufukiwa. Ni kashimo fulani tu walichimba, sio kwa umbali mkubwa sana, ni kama depth ya mita 250 hivi, yani ile kukava tu ule mwili usionekane pale. Basi wakachukua na majani majani wakaweka pale ili kufuta kwamba hamna chochote kilichotendeka pale, lakini juhudi za watu binafsi zimesaidia kuona mwili.
Gerson anasema watu hao baada ya kutekeleza mauaji na kuutelekeza mwili wamechukua nguo za marehemu na kuzivaa kisha kupanda pikipiki hiyo na kurudi nayo hadi kijijini hapo na kuiacha katika baa moja, kisha kuwaeleza wahudumu kuwa mwenye pikipiki atakuja kuifuata baada ya siku ya tatu, kwani mwenyewe ameelekea Dar es Salaam.
Kwa maana hiyo, baada ya kufanya hilo tukio, walimnyang'anya nguo, walichukua koti lake, suruali akavivaa ili kupoteza ushahidi kwamba labda hata kama kuna mtu alikuwa amemuona wakati anaenda kule, ajue mtu aliyeenda kule aliyekuwa amevaa kwa staili ile amerudi. Kwa hiyo ilikuwa scenario kama hiyo hapo kwenye tukio zima jinsi lilivyokuwa. Yes, kwa hiyo yule kijana baada ya kutoka kule na ile pikipiki akaenda mahali akaipaki nje ya panda ya Berega kwa jamaa mmoja hivi wanamuita Mabidu. Yule jamaa kwanza kabla hata kuleta kuipaki pale mahali ambapo ilikutwa pikipiki, alienda kwanza nyumbani kwa Mabidu yule jamaa akaiacha pikipiki pale na kutoka kama mita 200 hivi kuelekea sehemu ambapo Mabidu mwenyewe yupo, kwa sababu pale nyumbani Mabidu hakuwepo. Kwa hiyo alivyoenda pale kwenda kuonana na Mabidu pale eneo lake la baa, eneo lake la biashara ni baa. Baada ya kuonana naye pale akazungumza naye vitu kadhaa, na baadaye akaonekana kuenda kuichukua ile pikipiki kuitoa pale nyumbani kwa Mabidu na kuipeleka sasa kwenye eneo la baa la Mabidu huyo huyo. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo tukaanza kupukua na mashaka zaidi, kwa nini pikipiki imeonekana na mtu hajaonekana. Yes, kwa hiyo waliokuwa wamekabidhiwa ile pikipiki pale kwa maelezo walioyatoa ni wahudumu wa ile baa pale, anasema kwamba mwenye pikipiki ambaye ni babangu sasa atakuja kuifuata siku 3 mbele, ameaga anaenda Dar.
Kamanda wa polisi mkoani hapa, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Alex Mkama amesema uchunguzi unaendelea, taarifa kamili itatolewa baada ya uchunguzi kukamilika.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba linafanya uchunguzi wa tukio moja ambalo sio la kawaida la mauaji katika wilaya ya Kilosa mkoa huu wa Morogoro. Tukio hilo limebainika rasmi Julai 31, 2025 mchana huko katika eneo la kitongoji cha Msega Porini, kijiji cha Uponera, kata ya Mamboya, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro, ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la William James Chitemo Majaliwa mwenye umri wa miaka 46, mkulima na mkazi wa Mtumbatu, aliuawa na kisha kuzikwa na watu ambao wanatafutwa. Jinsi ilivyokuwa awali, mnamo Julai 29 mwaka huu 2025, familia ya marehemu ilitoa taarifa ya kupotelewa kwa ndugu yao, kutoweka nyumbani kwao, kwamba ametoweka tangu tarehe 28, na ilisema kwamba mara ya mwisho marehemu kuonekana ilikuwa Julai 28, 2025, ambapo marehemu aliondoka akiwa na pikipiki yake yenye namba za usajili MC 221 DWW aina ya Haojue. Na namna ya kuondoka kwake ni kwamba aliitwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anamfahamu na jina tunalihifadhi kwa sababu ya uchunguzi, kwa ajili ya kwenda kununua ng'ombe ambaye walikuwa wamekubaliana naye. Kwa hiyo tangu wakati huo hakuweza kurejea mpaka walipokuwa wanatoa taarifa kwenye kituo cha polisi hiyo siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo taarifa hizi zilipokelewa na zimefanyiwa kazi vizuri, ambapo mwili wa marehemu umeweza kupatikana, umepatikana tarehe 31 mwezi wa 7 2025, na umepatikana ukiwa umezikwa huko kwenye kitongoji cha Msega kata ya Mamboya. Kwa hiyo taratibu za ufukuaji zimefanyika kufuata sheria. Aidha, pikipiki MC 221 DWW nayo imepatikana, lakini tutaeleza baadaye iliweza kupatikanaje. Kimsingi upelelezi wa tukio hili bado unaendelea na taarifa kamili itatolewa baadaye baada ya kuwa tumekamilisha upelelezi. Kwa hiyo baadhi ya detail au baadhi ya taarifa kwa sasa hivi sitaweza kuzitoa mpaka hapo baadaye tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi. Kimsingi jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa mapema na kuwa zitashughulikiwa kwa wakati na mrejesho utapatikana pia kwa wakati.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jackson John.